Happy day.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath once more. Happy day. Wangapi wana raha siku ya leo? Wangapi wana raha ni swali. Mimi sioni mtu yeyote yule. Niliwaambia ukiwa na raha unanyosha mkono hivi. Hivi bado hujasikia. Ngali bado. Haya, sawa. Kuna kitu mtumishi dada alikuwa anakiongelea kuhusu music. Music. Kabla sijaingia kwa somo langu, hebu mtu atusomee Mhubiri 7:5. Kabla sijaingia kwenye somo, Mhubiri 7:5. Na nukuu itayarishwe. Nukuu 2SM 37.5.
Mhubiri 7:5, si ndio?
5, yeah. Kuhusu music, nyimbo.
Mhubiri 7.
5.
Biblia inasema Mhubiri 7 mstari wa 5 inasema heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa upumbavu.
Naam. Mstari wa 5. Yes. Naam. Kumbe kuna nyimbo za kipumbavu. Ili kusikiza nini? Msomaji wangu tuwe pamoja. Ili kusikiza
Heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu.
kuliko kusikiza nini? Wow, pumbavu. Unajua siku za mwisho shetani amefanya kuwa nyimbo kuwa interesting sana. Hebu tusomee 2SM 37.5.
2SM. Na nakuja kwa haraka.
Na hapo hapo tena 38.1 hapo hapo 2SM. Tuone vile shetani amefanya nyimbo ambazo siku hizi zinaimbwa mpaka na watoto wadogo.
37 point.
5 2SM 37.5.
Nasema hivi.
Naam.
The Holy Spirit.
Tuendelee tu, tuendelee tu.
The Holy Spirit has nothing to do with such a confusion of noise and multitude of sounds as passed before me last January.
Ehe. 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 Teremka chini 38.1.
38.1. Nasema hivi, those things which have been in the past will be in the future.
Naam. Those things. Safi. Ehe. Kwa hiyo siku ile kwenye dula sisi nyimbo zilimbwa. Solo ndizi zinajirudia. Ehe.
Satan will make music.
Satan. Simama kidogo. Satan will make what?
Music.
Kidogo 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 McDonald. Leo hii vitoto vyetu ni vidogo, lakini zile nyimbo zinaimba ni nyimbo za ajabu sana. Unajua mimi mahali penye naishi kuna vitoto vinakwanga vinaimba wimbo. Hizi nyimbo za kidunia hizi za sijui kina Diamond. Kwanza kuna wimbo umetokea unaitwa Kwikwikwi. Nadhani mnaujua.
Hiyo sijawahi sikia hiyo.
Si mgeni. Upo kabisa. Umeumbwa na nani yule? Zuchu. Basi.
Hai.
Huyo mtoto anaweza kukukaridia kutoka juu mpaka chini. Lakini kumuuliza Yohana 3:16 inasema nini?
Hajui.
Haizi anakwambia. Mwambie tu nionyeshe tu fungu moja la Sabato hajui. Lakini kwa upande wa nyimbo hatari sana. Hata wenzetu wa kule siku hizi wanaimba wakicheza, wakidansi. Kwa wenye mnafuatia Adventist message. Kwa wenye mnafuatia, na niliwaambia muifuatilie. Kuna camp meeting ilifanyika. Zile nyimbo zilichezwa pale.
Kami, ilikuwa Ghana.
Camp meeting, sijui ni wapi pale.
Ghana, ilikuwa Ghana.
Nyimbo zenye zilichezwa pale kiukweli. Yaani sijui nizungumze nini. Kwa kweli tuko katika kipindi cha mwisho kabisa. Yaani tuko kipindi cha mwisho kabisa. Najaribu kusema hivi. Hata simu zetu zile nyimbo tunasikiza lazima ziwe na message. Unajua wimbo ni ibada. Nyimbo ni part of ibada. Lakini siku hizi nyimbo tumezifanya kwa kiburudisho. Mpaka siku hizi nyimbo za Kisabato nyingi huwa zinachezwa kwa baa. Siku hizi zinachezwa kwa baa nyingi tu. Yeye akina sweetie sweetie sijui wote sijui nini, sijui mkono wa Bwana, sijui nini, zote siku hizi zinapigwa kwa baa. Na zikipigwa kwa baa huwa zinakwendwa kweli kweli. Na mimi huwa sishangai, maana ukisikiza kweli sauti ni ya nani? Lakini beat vile mtumishi Dana amesema inatukuza nani?
Shetani.
Inatukuza shetani. Na wana huko hawayuko message, wako kwa beat. Vile beat inagonga na anafanya nini? Mwili unasisimua. Ndio maana tukaambiwa tuimbe zaburi. Tuimbe zaburi.
Ingie kwenye somo 24:7 Mathayo.
Mathayo 27
24:7 Mathayo.
24:7 inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali mahali.
Safi. Taifa litaondoka kupigana na taifa. Safi. Kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali. Hapo kuna kitu kimerukwa kwa kinini, kwa Kizungu utapata magonjwa. Kabla sijafika kwa kuanalyze mambo mengi, hebu nisomee kitabu kinaitwa ni kitabu gani kile? 2SM 26.1.
Tu?
2SM 26.1. 2SM.
Sema hivi. We have reached a time when things are to be called by their right name.
We have reached, hebu sema kwa Kiswahili, tafsiri kwa Kiswahili.
Mtumishi, translate.
Umefika wakati.
Translate. We have reached, tumefika a time when things are to be called
Tumefikia wakati ambapo vitu vitaitwa
by their right name.
na jina yao halisi.
Halisi.
Basi. Mimi siogopi kwa kusema kwa jina. Hapo mimi huwa siogopi. Huwa anasema anafanya yangu, namwachia Mungu ana defense yake, mimi nasonga mbele vizuri. Na ndio nilivyo popote niko, mimi niko hivi. Napiga na pasua naondoka naenda. Mungu atende yake. Tumeona kuwa taifa litaondoka kupigana na nini?
Na taifa
Na kutakuwa na nini tena? Njaa. Na nini ingine?
matetemeko.
Tetemeko ya ardhi,
Na kuna nini ingine tena?
magonjwa.
Magonjwa. Basi, ndugu, asante. Kwa kipindi ambacho tunaishi ni kipindi ambacho ambia mtu siku hizi hawasikii. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 28. Matendo ya Mitume 28, 26. 28, 26.
28
26, Matendo ya Mitume.
Biblia inasema 26
Safi. 28, 26, Matendo ya Mitume.
akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie,
Enenda kwa watu huko, waambieni kwa lugha rahisi, ulimwengu waambiwe.
kusikia mtasikia wala hamtafahamu,
Kusikia? Kusikia mtasikia wala mtafanya nini?
hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua,
Twende. Kuona mtaona wala mtafanya nini?
hamtatambua.
Hata sasa hivi kuna mtu tu nikimuuliza swali hapa ndani hata nijibu. Kipindi chenye tunaishi sasa hivi ni wachache sana wanajua kuwa tunaishi katika kipindi cha nini? Kipindi cha mwisho. Ni wachache mno. Wengi hapa ndani ukiuliza kitu wanasema ni serikali. Serikali. Wengi wanasema ni serikali, lakini si serikali. Na kuna siku nimeongea hivi. Hii kazi ya kuandamana hapo mnaweka masufuria kichwa mwache. Kama ni kuandamana, andamaneni kwenda Vatican. Hiyo ndio mwenye majanga duniani. Hiyo ndio maandamano smart. Kutuharibia wengine hapa biashara mwache. Kama ni kuandamana, andamana kwenda wapi?
Vatican.
Vatican. Hiyo ndio jamaa ndiye ameleta hii majanga yote hii dunia. Maana kama ni vitu kupanda, si ati ni Kenya peke yake vimepanda. Kwa hiyo mnafuatilia news. Si ati ni Kenya au Tanzania na nchi nyingine. Dunia nzima sasa hivi kwa kitu kinaitwa crisis ya economy. Economy sasa hivi ina collapse. Economy inaenda chini sasa hivi. Wakiua dola wakimaliza tu hivi. Mwanangu nawaambia 47 tutafika huko. Kisa chenye kilitendekea Waisraeli huko ndio kitatendeka mwisho huu. Chenye kilitendeka ndio kitatendeka wakati huu. Maana ukisoma Mhubiri 1:7-9 inasema yaliyokuwepo ndio atakaofanya nini?
Yale takuwepo.
Atakuwepo. Na hayo ambayo yalikuwepo ameshafanya nini? Hebu soma ile andiko. 7
Mhubiri 7
1 7 1 7 7 9.
19.
Hapo hivyo.
19.
19, 19.
19 Mhubiri inasema
Mhubiri. Safi.
19.
19. Kitabu inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako wako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka
Naam. Yaliyokuwepo ndio atakayo. Safi, twende. Yaliyotendeka ndio atakayofanya nini?
tendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Na hamna jambo jipya chini ya nini?
Ya jua.
Chini ya jua. Ndaonyesha kitu fulani chenye kitakuja kutendeka hivi karibuni, kinapatikana Mwanzo 47. Hicho ambacho ndio kitu ambacho kinaendelea kutendeka, kinatendeka chini ya, kinatendeka kwa giza giza, lakini kishaonekana na watu wenye wanachimbua maandiko. Hebu mtu alisomee Great Controversy 475.2.
Ningependa some kwa Kiswahili. Kuna point natafuta hapo hivyo kwa Kiswahili.
4
475
point
2 475 kwa Kiswahili. Ulimwengu.
1 is written up.
Ulimwengu umeachwa katika,
Hilo
Basi ndio hiyo. Ehe, nasemaje?
nasema hivi, ulimwengu umeachwa katika mwelekeo wa kutafuta anasa,
Naam. Ulimwengu mwacho katika mwelekeo wa kutafuta nini?
anasa,
Nadhani hata nyinyi ni mashahidi. Ehe, tuendelee.
tamaa ya mwili na tamaa ya macho
Tamaa ya mwili na tamaa ya nini? Twende.
na kiburi cha uzima.
Kumbe hata kuna kiburi cha uzima. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, lakini chenye nafanya hakuna. Hicho ni kipindi tumepigia. Twende First Timothy 3:1 mpaka 4.
First Timothy,
Second Timothy, sorry. 3:1 mpaka 4. Haya mambo tumeyapata hapo hivyo.
Second Timothy verse 3
3:1 mpaka 4.
1 1 mpaka 4 inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari,
Naam. Safi. Naam. Siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
za hatari.
Twende.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuja kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio
wasiotii wazazi wao, wasio shukurani, wasio nini?
safi, wasiopenda wakwao, wakwao.
Ehe. Wasiopenda wakoa. Hebu simama kidogo hapo hivyo. Unajua sio lazima mpende ndugu yako nyumbani, wasiopenda wakwao. Labda tu nilifafanua kidogo. Huyo mwenye ako karibu na wewe ni ndugu yako, na huyo mwenye ako karibu na wewe ni
Ni dada yako.
dada yako. Kwa hiyo huwezi niambia utachukia huyu mwenye ako karibu na wewe alafu niambie unapenda ndugu yako nyumbani. Tusidanganyane, huo ni uongo. Hizo ndio chuki zimeingia sasa hivi kwa dunia, na ndio chuki ambazo ziko kwa kanisa, na hizi chuki ndio ambazo zinaendelea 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 na zinaendelea na zinaendelea zaidi. Ehe, tuendelee.
Wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiozizuia zizuia jizuia,
Watu wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, ehe,
wakali, wasiopenda mema, wasiopenda mema, wasiopenda mema
wakali, wakali. Ambia mtu sasa hivi tulipofika si mahali pa kucheza na nini, si mahali pa kucheza na dhambi. Anakujibu tu, anakwambia hivi, bana, fanya biashara yako bana, mimi nifanye ya kwani wewe ni mtakatifu?
yake.
Wewe ni mtakatifu? Nilishangaa kuona mwadventista mmoja, kuna mahali penye naishi, kuna mama mmoja hapo, kuna wimbo nilikuwa nimeweka ulimchoma kweli kweli. Wapi imeandikwa wanawake wawe nini?
wachungaji.
Wachungaji.
Niliiweka kwa intention ndio asikie. Mimi niliweka ndio nimchokoze kiukweli. Sio niliweka ndio asikie. Niliweka ndio mchome. Mwenyewe asikie hiyo message. Akaniuliza swali. Hivi si Dorcas si alikuwa shemasi? Nikamwambia basi tupe andiko basi. Nipe andiko Dorcas alikuwa nini?
Sema
Shemasi.
Alikuwa shemasi. Akaanza kuniambia hapana, ni hivi na hivi. Nikamwambia no, mimi unajua maneno hivi na hivi na hivi hapana. Sio ni msabato ndio. Na mimi ni msabato ndio. Mnatumia roho ya unabii. Akaniambia tutumiangi sana. Je, Biblia ndio? Nikamwambia hiyo Biblia mnayo, umeishika na mmeikataa. Ni sawa na leo hii. Watu wameshika Biblia hivi, lakini wamefanya nini? Mtu umeikataa. Niwaonyeshe waraka wa kwanza wa Timotheo, samani, waraka wa kwanza wa Petro 3:3.
wanawake
Hilo ndio nilimguzia, alibaki kukaa kimya. Na wanawake kwa wachungaji pia. Hilo pia hakunijibu. Akaniambia unajua siku hizi kuna makanisa mengi yametokea. Kwanza kuna ingine iko huko inajiita Old SDA. Nikamwambia mimi niko huko. Mimi niko huko sasa.
Akaniambia ndio gani? Nilimwambia hiyo ndio ile ya kwanza ukisoma 6:16 Yeremia. Turudie nini?
Mapito ya zamani.
Mapito ya zamani. Sisi ndio tuko huko, lakini nyinyi ni new organization. You are new organization. Yaani kwa lugha rahisi, Roho wa Mungu ametoka kwenu.
Ameshatoweka.
Hayupo, amekwenda. Soma hiyo andiko. Ndio nikiendelea.
Wapetero wa kwanza 3:3.
3:3. Safi.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele ya Mungu.
Safi. Naam. Twende. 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 Safi. Twende. Safi. Yatosha. Si kwa kufanya nini?
Kwa kusuka nywele.
Msomaji.
Msomaji. Nakupa andiko saa hizi utakimbia wewe. Hebu kwanza soma 21:8 Ufunuo ndio tutaenda taratibu.
21.
8 Ufunuo ndio tutaenda taratibu. 21:8 Ufunuo ndio tutaenda taratibu.
21 8 Ufunuo.
8 Ufunuo. Safi.
Kitabu inasema, bali waoga, waoga.
Bali malizia hapo. Nadhani tutaenda taratibu. Haya, mtu Great Controversy 604.2. 604 kwa Kiswahili. 604.2.
Gani?
Ulimwengu utafikishwa katika matokeo
Ulimwengu utafikishwa katika matokeo Twende.
ya kutisha.
Mamlaka.
Mamlaka za dunia zikiwa zimeungana
Zikiwa zimeungana
ili kupambana na amri za Mungu.
Safi, simamia hapo. Wangapi wamefuatilia news kama like 2 weeks ago? Mna habari kwa kikao cha UN kilikuwa Kenya. Nani wako na hii habari? Nani wako na hii habari? Kikao cha UN kilikuwa hapa Kenya, Gilgil. Kilifanyika hapa Kenya. Kikao cha UN. Na moja ajenda yao kubwa ilikuwa ni to achieve Vision 2030 goals. Hiyo ndio moja ajenda yao ilikuwa. To achieve Vision 2030 what? Ambao wanasema you own what? You own nothing. Have no privacy. And
You are happy.
bas. Hizo ndio ajenda zilikuwa hapa Kenya. Kumbe naona hata mfuatiliangi news za Kenya jamani. Hata mfuatilii news. Haya, sawa sawa. Ndio nisome Great Controversy 31.2. 31.2.
31.
Yeah. Great Controversy.
Terrible were the calamities. Terrible were the calamities.
Terrible. Terrible, terrible.
Maelfu. 22 maelfu.
Maelfu waliangamia
Maelfu waliangamia
kwa njaa na magonjwa mabaya ya
Simama, simama kidogo hapo ndugu yangu. 24:7 Mathayo inasema nini?
Njaa,
Mataifa, njaa,
Kutakuwa na nini na nini? Na nini ingine?
vita,
taifa.
Na ingine ingine?
tetemeko wa ardhi,
Na
magonjwa.
magonjwa haya. Endelea.
Maelfu waliangamia kwa njaa na magonjwa mabaya ya kuambukiza.
Magonjwa mabaya. Safi.
Upendo wa asili ulionekana kuwa umetoweka.
Hatari sana. Haya, nisome LDE 12.5. LDE 12.5. LDE 12.5.
12.5
Yeah. LDE 12.5.
inasema hivi: We are standing on the threshold of the crisis of the age.
We are Simama kidogo.
Standing Standing
We are ina maana tumesimama kwa Ehe, tuendelee.
threshold on the threshold of the crisis of the ages.
Ehe.
In quick succession,
In quick
the judgments of God God will follow one another.
The judgments of Ehe, tuendelee. One, yani kwa lugha rahisi, hiki kikitoka hiki kinafanya nini?
Another.
Hiki kinaingia. Hiki kikitoka hiki kinaingia. Ndio mahali ambapo tunaishi sasa hivi. Hebu maliza hiyo nukuu.
Fire and flood and earthquake with war and bloodshed.
Fire With war and Laundi mwanadamu kuchukua kisu kumchinja mwanadamu mwenzake si kazi ngumu.
Bloodshed. Ni rahisi, ni rahisi.
Laundi mwanadamu kumchinja mtoto wake si kazi ngumu, yaani si kazi ngumu kabisa.
Hiyo ni kama kunywa maji glasi moja.
Yaani ni kama kumchukua kuku na kumkata shingo. Yaani si kitu ngumu kabisa. Laundi upendo wa wengi umepoa hata huko kanisani. Nimeona mimi mwenyewe japo sisemi, lakini nimeuona. Na ninaomba irekebishwe. Sisi ni wanadamu, unajua tuna madhaifu. Endelea na hiyo nukuu.
Nasema hivi, there are storms, storms, there are stormy time before us,
They are tuendelee. Twende time before Twende.
before us. But let us not utter one word of unbelief.
Ehe.
Huh?
Tuendelee, tuendelee.
But let us not utter one word of unbelief or discouragement. Imeisha.
Endelea chini kidogo, endelea chini kidogo tu.
God has always warned of coming judgment.
God has warned.
Always warned of coming judgment.
Basi hiyo ndio kweli nilikuwa nataka. Mungu ametuonya kwa nini?
Hukumu inakuja.
Kwa hukumu ambayo iko wapi? Na unajua ajabu zaidi ametuwekea hapa. Kila kitu kimesema huko kiko hapa hivi. Hebu nisomee LDE bado. 11.2.
11.2.
Yeah. 11.2.
Inasema hivi, the calamities by land and sea, sea, the unsettled state of society, unsettled
Now, the calamities by land and the un of state of Wangapi wameelewa hapo?
society.
Hebu mkalimani jamani, tutafsiria hapo.
Ako hapa. Translate.
Inasema, sasa rudia.
Ehe.
Wacha rudia. The calamities by land and sea,
Ehe.
Janga kwenye nchi na bahari,
the unsettled state of society,
ukosefu wa utulivu wa jamii,
jamii, the alarms of war. Alarms ni
The alarms.
Alarms of war. Kwa Kiswahili
Kilio ama milio,
The alarms of war. Ehe, tuendelee.
najua alarm tena inamaanisha nini?
milio.
Au kwa lugha rahisi wacha tuseme matetezi ya vita.
The alarms of war
Ehe.
Ehe.
are portentous.
Ehe. Tuendelee.
They forecast approaching events,
They focus approaching.
events
Twende.
Natazamia matukio yajayo
of yajayo of the greatest magnitude, the greatest
Ehe.
kwa kiasi kubwa sana.
magnitude. The agency of evil, agencies of evil are combining their forces,
The of
Jeshi la uovu
are combining their forces.
No wonder kusoma Zaburi inasema mbona mataifa wanafanya nini?
Wanafanya ghasia,
wanafanya
Wafalme wa dunia wanafanya nini?
wanajipanga.
wanajipanga.
Ndio hiyo.
Mashauri.
Ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Kidogo na mbona rais wa Kenya ako wapi? Kidogo ako wapi? Kidogo ako wapi? Yaani wanapanga kwa kifupi, wanapanga matukio. Na kwa wenye unafuati, kwa wenye uko kwa group ya WhatsApp mtu wa Mungu, kuna kitu nilirusha. Soon and soon. Hiyo ujumbe tunahubiri, ndugu yangu unafungwa. Soon and soon unafungwa. Hivi karibuni, hatuendi mbali. Hivi karibuni tu wanasema that's an hate speech. Soon. Huu ujumbe tunahubiri kina Franco anahubiri na wengine ambao wanahubiri ukweli. Kiukweli unaenda kufungwa. Wanasema hiyo ni hate speech. Yaani sasa hivi ukionekana unakemea ushoga, inaonekana ni wewe unafanya nini? Hauleti amani.
Hii inanikumbusha kipindi cha Elisha ama ni Elija. Yule mwenye alisema jamani, miaka 3.5 huko hakuna mvua bana.
Hiyo ni Elijah.
Hiyo acha hiyo, hakuna mvua. Alafu Farao akasema wewe ndio mwenye nini? Wewe ndio mwenye wanyanga. Huko ndio tunaelekea sasa. Na si ati tuko mbali sana. Ishaanza. Ndio maana nimesema hapa hivi sasa mkianza kuuliza maswali kuhusu matukio siku za mwisho, mengi yanahappen hapa Kenya lakini hamuoni. Sasa hivi mafuta yamepanda bei, si ni kweli?
Kabisa.
Mna habari kwa nini yamepanda bei?
Kabisa.
Hebu tujulishe kwa nini. Tuko sawa lakini sawa, wewe elezea. Mimi napeka mtu huru wa kuelezea, elezea. Kwa nini amepanda bei?
Mafuta.
Ya, mafuta ya gari kwa nini amepanda bei? Sofa, kwa nini vitu vimepanda bei?
Kwa sababu ya tax.
Tax. Kando na tax. Wanasema hivi, we need to decrease carbon.
Carbon monoxide.
Hii magari zinakimbia zinaharibu dunia bana.
Wanataka kuleta electricity.
Ndio maana wanaenda wakifanya nini? Wanaenda wakiongea?
Wakiongeza.
Wanaenda wakiongeza. That's the reason why. Si ati ni kitu kingine. Hiyo ndio reason. Kila kitu kinaenda kikipanda. Kwa nini? Unajua si watu wenye wako na magari ana afford kuweka mafuta, na mbali mnielewe. Kuna mwingine ako na gari kwa sababu mwingine ako na gari.
Na gari.
Ako na gari. Sasa huyo ndiye ananyanyasika.
Walete ya stima.
Wanasema hivi free car Sunday.
Sunday, free car Sunday.
Yaani sofo ukitaka kutembea Sunday tumia baiskeli. Hicho ndio kitu wanasema. Use a bicycle kutembea. Lakini maneno ya gari weka
Kando.
Hiyo hizo tume zinaongelea nini haswa? Zinaongelea nini haswa? Kwa wenye mnasoma maandiko, wenye mnaelewa unabii.
Sunday law.
Kwa lugha rahisi kuko hivi ndugu yangu. Chenye unamiliki si cha kwako. Ni vyao. Hiyo ni dhana yao. Hiyo ni dhana yao. Ni vya kwao. Maana saizi nikiangalia dunia, hata nyinyi mkiangalia dunia, nyinyi ni mashahidi. Leo hii dunia ambayo tunaishi, asilimia kubwa ya watu wanakesha hospitalini. Kwa nini? Asilimia kubwa wanakesha hospitalini. Kwa nini?
Ya kula.
Sababu ya ulaji. Pale ukienda unapewa sumu tena ndo unarudi kesho ufanye nini?
Unachukua unakula.
Unajua mimi nilikuwa nimegonjeka homa by the way. Na nilipata mashauri wengi kutoka wengine, hata wengine kutoka hapa sana. Jamani, nenda hospitali, omba mimi hospitali sikanyagi. Samahani. Sijakwambia usiende hospitali hapo mnielewe. Sijakwambia usiende hospitali. Ati jamani, no, na nilikuwa na